Wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kuingilia suala hilo, kwani wametaja kwamba huenda pana ufisadi katika malipo yao, ikizingatiwa kuwa makateo ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF yamekuwa yakitolewa kwa wakati.
Haki yetu.
Vera Mora, NTV.
Haki yetu.
Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kirinyaga. Familia moja kutoka kijiji cha Wakalia, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Embu, wanataka haki baada ya mama wao wa miaka 70 kushambuliwa na kuuliwa na watu wasiojulikana. Kulingana na mwanawe marehemu, boma lao lilikuwa limevamiwa mara mbili mwaka huu na vijana hao kutoweka na mali pamoja na chakula. Helen Aura ana taarifa hiyo.
Wimbi la simanzi limetanda katika kijiji cha Wakalia, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kiambu. Kilio chao ni kufuatia kuuawa kwa mama yao Pauline Nzisa aliyekuwa na miaka 70.
Sasa nilipoenda kwa soko nikakaakaa, ilikuwa ni mwendo wa saa 1 kurudi, nikapata ile geti imefunguliwa. Sasa nikajiuliza, kwani mama ameenda wapi na mbuzi bado ziko kwa kichaka? Sasa nikapita nikaangalia mbuzi nikaona bado zimefungwa. Sasa ni baada ya kuitana kabisa. Sasa niliporudi nikaona ile nyumba imefunguliwa kidogo. Sasa ndiposa nikafungua nikaona mama amekatakatwa.
Naomba tu serikali ichukue hatua ndio tujue ukweli mama aliuliwa na nani, nani alimkatakata na alikuwa anataka nini kwake. Juu aliimbiwa 700 kama ameweka kwa mattress. Hata hiyo mattress nilikuwa natoanisha, nimeona iling'olewa tu hivi, ni kama wakichukua hiyo pesa. Sasa ndio nimetafuta hata ID yake haipatikani.
Familia hiyo inasema kuwa kumekuwa na ongezeko la ukosefu wa usalama katika kijiji hicho, haswa kutokana na vijana wengi wasio na kazi.
Hiki ni kifo cha tatu katika hiki kijiji, na tujawahi jua ile haki, tujaipata ile haki ya kujua ni nani hawa huwa wanatekeleza hizi mambo. Wanafanya na wanatoroka, wanafanya na wanatoroka.
Walipata usaidizi kwa majirani ili kumfikisha mama yao hospitalini baada ya kupatikana akiwa amekatwakatwa kichwani na kutokwa na damu nyingi. Wakazi wanadai polisi katika eneo hilo hawajawajibika ipasavyo licha ya ongezeko la visa vya uhalifu, na wametoa changamoto kwa idara ya usalama na viongozi wao wa kaunti. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa Mwea Crispa Somangili amesema kuwa walipata ripoti hiyo na upelelezi umeanza, ila suala la mzozo wa ardhi pia linachunguzwa, ikizingatiwa kwamba mama huyu alikuwa ameshambuliwa mara mbili awali.
So we as the police would appeal, now that there was no person, an eyewitness who witnessed this, anybody with an information that can assist us to get the culprit, we shall welcome the same.
Kwingineko ni kwamba wakulima wengi nchini wanakadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kuvamiwa na nzige mwaka uliopita. Aidha, wizi wa mifugo wa mara kwa mara katika eneo la Kerio umeathiri uchumi wa wenyeji ambao hutegemea mifugo hao kama kitega uchumi. Hata hivyo, kama njia moja ya kuwapa afueni na kustawisha familia zilizoathirika, kaunti ya Elgeyo Marakwet imeanzisha mradi wa kugawia mbuzi na maziwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amezuru eneo hilo la Arror na kutuletea taarifa ifuatayo.